Mishale inasoma Price 255. Hii ni Manara TV. Mimi naitwa Miss Dylan, Queen of Jungle. Kazi yangu ni moja tu, kukuletea habari zote za kiburudani. Na leo niko na Chino Wanaman. Huyo hapa. Mambo vipi?
Poa poa.
Udi.
Good my sister.
Tumejipata.
Tumejipata ndio nini? Kujipata ndio nini?
Tumejipata, yani tumejitafuta, tumejipata.
Mtu hawezi kujitafuta. Unapozaliwa tu unajipata, maana ndio umeshazaliwa, umejijua jina lako nani. Ukishajitambua tu basi umejipata.
Mimi nataka kujua Chino Wanaman, hii jina ilitokea wapi?
Chino Wanaman imetokana na Mwanawane, Mwanza huko. Chino Mwanawane, unajua watu wa Mwanza wanapenda sana kuongeza Mwanawane, si Mwanawane. So mimi nilikuwa naipenda hiyo. Nilikuwa naipenda hiyo lafuzi jinsi wanavyonipa, nilikuwa napenda kujiita Chino Mwanawane, Chino Mwanawane. Sasa Marioo alivyoenda South Africa kushuti ile Mama Amina, akawa anamteach yule demu anitaje, ataje Chino Mwanawane, Chino Mwana. Sasa anashindwa kuitaja Chino Mwanawane, akanahitaji Chino Wanaman, Chino Wanaman, na Wanamani kwa Kiswahili ndio Mwanawane. Yaani ndio ilipotokea Wanamani hapo.
Okay, Chino umejulikana, ulitambulika kama dansa, lakini sasa hivi umeingia kwenye music. Tunaendelea kwenye music au tunarudi tena kwenye dansa? Tunaenda kwenye music, tunarudi kwenye dansa au tunashikilia kwenye music?
Unajua kinachotokea watu wanakuwa tu wanapaniki kuhusiana na mimi, lakini mimi sijasema mimi ni mwanamuziki. Mimi ni dancer lakini nafanya music. Au sio bwana? Na hata ukiangalia dunia nzima wanamuziki wote wakubwa ni madansa. Ushanielewa? Hata msanii wetu mwenye Tanzania hapa namba 1 Diamond alikuwa ni dancer pia. Sema watu hawajui, yule alikuwa dancer ndo akaja kuimba. Ushanielewa? Lakini tatizo la bongo, ukishaanza kujitambulisha wewe ulikuwa ni dancer, baadaye umechanganya na muziki, watu wanaiona kama ni vitu viwili tofauti. Na wanaona kama imekuwa hatari kwamba wewe ulikuwa huku unataka tena kuja kwenye jambo, kwenye riziki ya wenzio, jambo ambalo sio kweli. Akina Chris Brown wote hao ni madansa wote wote. Asake mwenyewe ni dancer. Unanielewa sijui? Wewe unalijua hilo, Asake alikuwa ni dancer, sasa hivi kajiongeza na muziki, anafanya muziki wake unakuwa. So mimi ni dancer lakini nimetwist na muziki kwa sababu dance na muziki ni kitu kimoja. So niko katika dunia yangu ambayo naimba na kucheza.
Idea ya kuimba ilitokea ghafla au ni kitu ambacho ulikuwa unakipenda since day one, au ni ilikuja tu washikaji, Chino bwana unaweza jaribu, ulivyojaribu watu wamepokea vizuri ukaona uendelee na kuimba?
Kitu ambacho kijui, mwanamuziki yote lazima awe dancer. Au la, awe alitaka kuwa dancer akashindwa. Wewe fuatilia historia ya wasanii wote, muulize aseme ukweli, kabla ya kuimba idea yake ilikuwa ni lazima uanze kuwa dancer kabla ya kupenda muziki. Ukianza kupenda muziki tu lazima utaanza kutamani kuucheza. Ukitamani kuucheza utatamani kuimba pia. Yeah.
Okay. Sasa hivi Chino ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatiliwa sana na watu wanakukubali wengi sana. Unafanya vitu vikubwa, unapata show mbalimbali. Maokoto yapoje? Tunafanya show kuanzia shilingi ngapi?
Sifanyi show chini ya milioni 10 na inshallah riziki ni ipo ya kutosha sana. Nafanya show nyingi na show nyingi, napata riziki nyingi, nagawana na wenzangu riziki bila choyo, au sio bwana? Ni kitu pia cha kumshukuru Mungu kwa sababu wapo wengi ambao hata wengine tulikuwa tunafanya nao kazi lakini wanapata kingi wanashindwa kukigawanya kwa watu wa karibu. Ni ngumu, lakini kama mimi nimeweza kuwa naweza kugawana na wenzangu vizuri na hadi kwa watu wengine, na kila mtu inamfikia anafaidika na kile ambacho naingiza. Hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu sometime hela sio kuingiza tu. Je, pia unaweza kuishi kwa kula na wenzio ambao wote wanapambana hata kwa kukuombea tu. Ushanielewa sijui. So riski ni nyingi, show ni nyingi, lakini sifanyi show chini ya milioni 10. Yeah.
Kuna geng ambayo wewe ulikuwa unakuwa nayo muda wote, kina Papi, kina Poshi. Ule ushikaji ambao mnakuwa nao ni mpaka kwenye timu, kwenye kazi, au kwenye kazi kuna maokoto ambayo mnakuwa mnajengeana mipaka, kuna kiasi fulani, au ni washikaji ambao mmeunda kundi ambalo liwaendeleze kupitia Chino Wanaman ambaye sasa hivi ni mwanamuziki?
Kitu ambacho ukijua kila siku nasema wale mimi ni wadogo zangu. Haliwezi kuwa kundi wakati wale mimi ni wadogo zangu ambao nimewalea tangu wako wadogo. Si unanielewa sijui. Mimi wananiita uncle. Na nashukuru Mungu nimeweza kuwanyanyua, kuwa trust watu na kuweza kunyanyuka nao au kuwanyanyua.
Na sio huyu tunaona kuna dogo Nomas, kuna nani, na sasa hivi watu wategemea kuwapokea madogo wengine wengi tu, kwa sababu nimeona hiyo kalma Mwenyezi Mungu kanipa ya kuweza kuwanyanyua watu. Na nielewa, sijui sio kila mtu anaweza hiyo, kwamba niwe na wewe afu wewe uwe star ni ngumu. Ushanielewa sijui. So kama nimefika nafasi, nimeweza kuwa na nafasi hiyo kwa Mwenyezi Mungu, nitawanyanyua pia vijana wengine wengi tu, watu watawaona. Ya, lakini hii ni familia na sio kundi. Na kwa sababu gani sio kundi? Kila mtu awe na uhuru. Hata kesho kesho kutwa msipomuona karibu yangu, msitengeneze kitu tofauti kwamba yule ni yeye. Hii ni sehemu ambayo kila mtu anakuza brand yake, anapoweza kujiongeza anaweza kuishi maisha yake mengine kwa uhuru akiwa yeye mwenyewe na kujitumia jina lake. Yeah.
Ukaribu wako na Bad Nation sasa hivi upoje?
Upo vile vile.
Kipindi kuna show Mtwara, niliona kina Poshi, kina Papi, lakini wewe sikukuona. Unajulikana kama dancer wa Marioo au familia ambayo umetokea unaishi nao kama familia?
Ja, mimi ni dancer wa Marioo na inajulikana hiyo na kila mtu anajua hilo. Ni dancer na ni dancer wa Marioo. Basi right now vitu vimeshabadilika. Mimi pia nimekuwa mkubwa kwa kujiongeza, lakini pia kwa msaada wao pia. Ushanielewa, kuna msaada afu inabidi na wewe ujiongeze. Si unanielewa sijui. Msaada hata ruhusa au wazo ni msaada pia, si ndio? So lazima labda pengine upewe hela. Kwa chochote unachokipata kwa mtu na ukaamua kujiongeza, na unapopata nafasi ya kuruhusiwa kwa moyo mmoja, unapojiongeza, unapokuwa ni msaada pia. So right now nimekuwa mkubwa, napata riziki zangu kwa kupitia mimi mwenyewe. So yeye akaniambia naweza nikaendelea pia mimi mwenyewe. Yeah.
Okay, tutegemee kazi nyingi sana kutoka kwa Chino. Umeanza vizuri, tutegemee kuona kazi nyingine zaidi, collab na wasanii tofauti tofauti ndani na nje ya Tanzania, au project yoyote ambayo umeandaa hivi karibuni.
Kitu cha kwanza watu inabidi wanielewe leo. Mimi ni mtu ambaye niko serious sana na ninachokifanya, na sitaki kurudi nilipotoka, kwa sababu bado hata kuna wanangu wengi bado wanatakiwa kusurvive maisha yao, na watu wengi ambao bado wananiangalia. So unanielewa? So sitaki nianguke na sitaki niwaangushe na watu. So unanielewa? So watu wakawa wakijua kwamba mimi nimejipanga vizuri sana, sijakurupuka kufanya hichi kitu. Na haimaanishi kwamba nimekuja pia kutishia watu au kushindana na watu, hapana. Hii sisi ni watoto wa mtaani, tumetoka kwenye maisha magumu, au sio? Tumeshavumilia vitu kibao huku tukiwa tunajitafuta. So unanielewa sijui. Na katika kuvumilia hivyo vitu tumekuja kujipata, tumesamee vitu vyote ambavyo tulikuwa tunavipitia kipindi tunajitafuta. So unanielewa sijui. So sometimes watu wanaweza kuona kama vita, lakini unakuta kuna baadhi ya kipindi tunajitafuta, kuna baadhi ya watu au kuna baadhi ya sehemu tulikuwa tunafanya kazi, kuna changamoto tulikuwa tunazipitia ambazo mtu unajua hakuna mtu ambaye anajua wewe utakuja kuwa nani. Yaani anapoona yeye yuko sehemu fulani, wewe uko pembeni yake, unavyokuwa yeye kaisha pengine katangulia, anakuwa anahisi wewe huwezi kuwa mtu yoyote. Unajua hela sometimes zinalevya au nafasi zinalevya, ushanielewa? Unaona mtu mwingine yani hakwambii kitu, si unanielewa? So hizo pia tulikuwa tunazipitia kwa baadhi ya watu ambao tulikuwa tunafanya nao kazi. Kwa nahisi right now nahisi labda sisi tuna jealous katika mioyo yetu kwa kile ambacho kilivyokuwa vinatutokea, lakini hapana, hii ni nafasi pia ambayo tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefika, na hatuoni busara kuendeleza kurudisha visasi, sio kitu kizuri. Hatupo kwa ajili ya visasi, tuna trust, tuna believe kwa kilichotokea, tunashukuru. Mtu yote atawe na ubaya, lakini anakuwa na mazuri yake. So mazuri ni mengi, ndio maana ametufikisha hapo. Hata kama walikuwa na ubaya wao, baadhi ya sehemu tulikuwa tukipitia changamoto. So right now tuko sehemu nzuri, tunawashukuru na hatuwazi kiukweli kwa disrespect. Tuko katika njia yetu nyingine kabisa. Yaani tunawaza mambo yetu mengine kabisa, tunawaza nafasi zetu zingine kabisa. Hatuwazi kitu chochote kibaya kuhusu wao, na tunaombea kwa Mwenyezi Mungu na tunawashukuru kwa nafasi waliotupatia. Basi tuna focus vitu vyetu. So nitatoa album soon, nitatoa EP, lakini pia right now lazima turudishe pia kwa jamii.
Tulikuwa tuna marafiki, tulikuwa tuna maneno, tulikuwa tuna marafiki, tuna nini, so wote ni watu ambao tuko naishi nao. So right now ni muda wa kutoa collab ya wale watu ambao walikuwa wa karibu. Ndio maana na ngoma nyingi ambazo nimeshirikishwa nazitoa bump to bump. Hii kwa ajili, huu muda kwa ajili ya hao watu, kwa sababu huwezi kukua alafu kuna watu uko unaishi nao nao wanafanya music, wakija kukuomba wakatalie, hiyo haiwezekani. Lazima ushirikiane nao. So right now ni muda wa kutoa zile collab. Baada ya hapo ndo nitaanza tena kuja rasmi sasa na mziki na mzigo wangu. So tumejipanga vizuri. Yeah.
Amapiano ni style ya nyimbo zako, tutegemee kumuona Chino kwenye style nyingine tofauti na amapiano?
Kuna mashine inakuja nadhani wiki ijayo. Naamini itakuwa kubwa, na kwa mtu yoyote ambaye anampenda mama yake ataisupport nyimbo na ataipenda. Sisi tumeimba kwa ajili ya wazazi wetu. Taitoa wiki ijayo kama bonus track, lakini ni project kubwa ambayo tumeitoa kwa ajili ya kwanza kuwashukuru wazazi, kwa sababu kutuzaa na kwa kutulea kwa hekima hii ambayo tumekuwa nayo, sio kila mtu yuko hivi, si ndio? Na Mwenyezi Mungu mkubwa akatuwekea wazazi wetu hai, wameweza kuona mafanikio yetu tukiwa bado wadogo hivi, pia ni baraka. So inatubidi na sisi tuweze kufanya chochote kwa ajili ya wazazi. So tumeweza kuwanunulia nyumba, sio viwanja, lakini tumeona haitoshi, lazima pia tuwaimbie hichi hichi kupitia vipaji vyetu, tuweze kufanya kitu kwa ajili yao. So I think wiki ijayo tunaweza tuka drop hiyo ngoma na watu ndo watakapoona utofauti wa Chino utakapoanza hapo. Japokuwa ziko project nyingi za tofauti wataona katika EP pia. Yeah.
Okay, neno lolote la kuambia mashabiki zako ambao wameanza kukufuatilia toka unaanza mpaka sasa hivi na bado wanaendelea kukufuatilia pia?
Tunawapenda, tunawashukuru kwa huruma yao. Na tunasema hiyo kutoka moyoni, sio kwamba tunaomba tuna act au sio, hapana. Tunasema hivi kutoka moyoni, tunashukuru sana. Walipotutoa ni mbali, na kufika hapa pia si rahisi. Wapo wasanii wengi wana vipaji zaidi yetu, wako madansa wengi wana talent zaidi yetu. Haimaanishi sisi ni bora kuliko wengine, lakini wametuchagua sisi na sisi ni watu sahihi, naweza kusema. Na siku zote kweli watu wanaweza kuchagua kitu sahihi pia. So tunawashukuru, waendelee kutusupport na wawe tayari kupokea kwa kazi zetu zingine zijazo zote. Yeah, hivyo.
Asante, all the best. Okay, huyu alikuwa ni Chino Wanaman, mimi naitwa Miss D, nyuma ya kamera ni Double SD. Bye bye, tukutane next time.